Liko jambo ambalo Mungu anataka kufanya katika nchi ya Tanzania. Nisikize kwa makini, Tanzania na miisho yako na watu wako na majangwa yako na mabonde yako. Sikia neno la Bwana. Mungu anataka kufanya jambo juu yako, na kila mwenye macho atatoa machozi, na kila mwenye masikio atawashwa, na kila akili itashindwa kubeba. Mungu anafanya jambo jipya Tanzania. Napiga kelele ya kilio changu cha miaka 5, miaka 6 iliyopita, na irudia kelele hiyo tena. Tanzania mpya inakuja. Tanzania mpya inakuja. Haleluya! Woo! Amen. Watu wengine wanafikiri kilio hiki kinaambatana na jambo lolote. Hapana, kilio hiki ni cha miaka 6-7 iliyopita. Mungu na malaika kwenye kiti cha enzi, maselafi, makerubi, malaika wenye uhai wanne, malaika Gabrieli, malaika Mikaeli na Mungu Baba na wazee 24 wanapiga kelele, wanawika kama jogoo, wanasema Tanzania mpya inakuja, Tanzania mpya inakuja, Tanzania mpya inakuja. Na mimi sio niliyeanza kusema kwa habari ya Tanzania mpya. Nimeungana na kelele za kwenye kiti cha enzi, nimeungana na kelele hizo, tukaungana nazo, na baadaye Ufufuo wakaungana na kelele hizo, Dar es Salaam ikaungana na kelele hizo, Tanzania ikaungana na kelele hizo, wananchi wakaungana na kelele hizo, mashujaa wakaungana na kelele hiyo, na leo tunaungana na kelele hiyo tena. Tanzania mpya inakuja, Tanzania mpya inakuja. Pigie Bwana Yesu makelele ya shangwe.